Sababu za mwanadamu kupata mwisho mwema katika dunia na alama za kuwa amepata mwisho mwema katika kuiaga dunia. Maudhui haya kwa sababu twajua sisi hapa dunia ni maabar, ni mapito tu, lakini mwisho ni kurudi kwa Mola Subhana. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqqa ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Tarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye maisha ambayo kwamba ni ya milele. Hapa duniani twaishi, maisha haya ni mapito. Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kujua mimi maisha yangu nitamaliza wapi, katika hali gani, na wewe na yule tutamaliza wapi, katika hali gani, lakini tuwajibika kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala mahala popote ambapo ndio kumaliza maisha, tuamalize kwa wema. Alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, wale ambao kwamba malaika huwatoa roho tayyibin, ilhali ya kuwa ni wazuri. Tawaffahumul malaikatu tayyibin, malaika watoa roho katika hali mzuri, hali ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia fi akthara min mawdhi'in, zaidi ya mahala pamoja ndani ya Qur'ani, kuonyesha watu wanavyoondoka na hali zilizokuwa ni mzuri na kuonyesha hali ambazo kwamba zadulisha kwamba watu wale wameondoka katika hali mzuri. Kutubu nafsi zile na kuzilingania na kuziambia, ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. E nafsi ambayo kwamba ilikuwa na tumaanina, ilikuwa na utulivu. Tumaanina hii na utulivu huu ulikuwa ni katika hali gani? Fi taati Llahi wa rasulih, katika kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, ilikuwa ina tumaanina, yasikia raha, yapumbaa katika taa, yapumbaa katika takwa, sio mapumbao mengine. Umekwenda kwenye lahawi, mambo ya upuzi. Taban walionye kwenda katika upuzi nafsi zao zasikia raha, na lao sikusikia raha usingelikwenda wao, kwamba atarudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini utarudi katika hali gani? Na mauti ndio hayo, na umri ndio huu. Mtume alayhi salatu wassalam alivyotwambia kwamba a'maru ummati ma baina 60 wa 70, sisi hatuishi miaka nyingi, umri ni baina 60 na 70, zaidi ni mwisho mwema. Zingine wanunua kwa pesa za kunufaisha zikakudhuru. Waweza ukanunua gari lako zuri ukapata accident ukafa, waweza ukanunua nyumba nzuri kukawa na mitihani. Lakini aghla ma yatamannahu almuslim, kitu ghali zaidi ambacho kwamba Muislamu akitamani ni mwisho mwema. Wewe hukufanya maandalizi ya kupata mwisho mwema. Saa malaika wanaposhuka, alladhina tatawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum, mezidhulumu nafsi, wamefanya mabaya. Na vile vile kama hali ni hiyo, na roho zatoka kwa njia mbaya. Damu kufanya maandalizi, taatullah wa taatu rasulillah, hiyo tayari wafanya maandalizi ni sababu ambayo itakusaidia kupata mwisho mwema.